Kwa majina naitwa Mwalimu Hassan Said Palajile na ndio katibu wa kamati ya ujenzi Madrasa Nuru Chiungutwa. Madrasa yetu hii tulipoianza 2016 tulianza na ujenzi wa vyumba vya biashara ambavyo viko milango mitano kule mbele pamoja na madarasa mawili, hili hapa tuliloko sasa hivi na lingine liko nyuma yetu kwa ambalo limekodiwa na mstiri mmoja. Baadaye tukaongeza darasa lingine huku kulia pamoja na mabweni vyumba viwili pamoja na ofisi za walimu ziko kule. Madrasa imeshaanza toka muda mrefu, ila wakuja kulala hapa kama bwenini bado rasmi, kwa sababu yale mabweni tumebakiza masuala ya umaliziaji tu, wenyewe lugha za kigeni wanaita finishing. Kwa hiyo kazi ndio ambayo tumebaki nayo kwa sasa. Ikishamalizika hiyo tutakuwa tunahitaji watoto wa kulala hapa moja kwa moja. Kwa sasa hivi sina idadi maalum, labda makamu imamu anaweza akatuelekeza juu ya idadi ya watoto walioko, lakini wanasoma.
Na kuna yani mfumo wake ukoje? Yani mfumo wa utakuwa na watoto wa kike na wa kiume katika mabweni au kuna watoto wa kiume tu?
Naona kwenye mabweni huku ni watoto wa kiume tu.
Watoto wa kiume ndio ambao watakuwa wanapokelewa.
Ndio. Yes,
Utaratibu wa watoto wa kike utaandaliwa.
huo utaandaliwa baadaye.
Mpe mzee Mande pale. Mzee, tupe mikondo ambayo inafundisha walau kwa uchache.
Naam.
Mikondo ambayo inafundisha.
Mikondo inafundishwa.
Mikondo nafikiri sira, si ndio? Utaratibu wa masomo, si ndio? Masomo yapo kwanza Qur'ani yenyewe, lakini hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha sira na lugha kiujumla. Na hayo ndio masomo ambayo vijana wetu wanayapata.
Kuna fomu maalum mnatoa kwa wanafunzi wa kutwa?
Nafikiri taratibu za fomu baada ya utaratibu huu wa kupokea wanafunzi kutoka maeneo tofauti tofauti, ndio tutakuwa tumeratibu kwamba waingie kwa utaratibu wa kujaza fomu, nini kwa wataelekezwa baada ya ukamilifu wa jitihada zote.
Transfer inshallah, tutaelekea kwenye maeneo yale kwa sababu muda wenyewe umetutupa mkono.
Naam.
Tutaelekea kwenye maeneo ya mabweni tuone, alafu baada ya hapo tuta
Hapa ndo ofisi.
Hiyo ofisi.
Tunatarajia kuwa hapa ndio itakuwa ofisini.
Aha.
Naam.
Ala.
Hili eneo lilikuwa ofisi. Nafikiri miaka inayokuja au kwa siku zinazokuja tutaandaa kwa utaratibu wa kuweka ofisi ya shule, lakini ofisi ya shekhe wa wilaya kwa dharura atakuwa anaitumia
Ndio.
Ofisi ndogo ya Sheikh wa
Ala.
ofisi yake ndogo hapo.
wilaya.
Unajua ofisi kubwa ipo huko wilayani, lakini hapa wakija viongozi kama mlipokuja,
Sahihi. Aha.
Anawapokea ofisi yake.
basi mnasalimiana.
Sawa.
Ah, khair inshallah. Allah tabaraka inshallah. Na hapa hiki ni chumba kingine cha darasa. Kwa hiyo inafanya kuwa vyumba vya darasa ni vitatu. Ala. Aha. Basi khair inshallah, kikubwa kwamba tunachokusudia tutaleta fomu maalum ambazo tunakusudia tutatumia wilaya mzima fomu hii ya aina, tabadilishwa jina tu la nini, lakini pia tunakusudia mfungue akaunti ya chuo. Akaunti ya sio ya msikiti, tuelewane. Akaunti ya madrasa, yani madrasa kama madrasa.
Rudia tena sasa.
Tunakusudia tutumie mfumo wa fomu, yani kwamba sisi sote fomu yetu itakuwa ni hii moja wilaya mzima, lakini wakati huo kwa maana ile fomu ya madrasa unatakiwa kuwe na namba ya akaunti ya chuo. Akaunti itatolewa kwa shilingi 2000, changia wale ambao wanachukua zile akaunti. Utaratibu wa mgawanyo wa hicho kiasi tutafahamisha. Tutakuja tutakaa tutafahamisha, lakini itatakiwa hiyo pesa, yani kama mna kwa mwezi mnatumia shilingi ngapi? Yani wanachangia shilingi ngapi kwa mwezi?
Bado hawajafanya tathmini wale walikuwa wanalipa 2000 mbili kwa mwezi.
Aha, sasa hivyo hivyo tu nataka hivyo hivyo.
Watoto
Kama wanalipa shilingi 2000 kwa mwezi, kwa hiyo sisi huku mara nyingi wakati wa msimu ndo nakuwa mwaka wetu tufanye ndo mwaka tunamalizia na ndo tunaanza.
Kidogo chochote.
Kwa hiyo kwa wakati ule anatakiwa mtu alipie shilingi 24,000 kwenye ile nambari ya akaunti.
Mwaka wa pesa.
Ataiweka moja kwa moja kwenye nambari ya akaunti, alafu ataleta receipt, atarudisha fomu na ile receipt. Sawa? Kwa hiyo kama tuna watoto 100, Hilo Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe. Kwa hiyo lakini tutakuja kufanya vikao na wazazi, tutazungumza nao ili kuwahamasisha na wao wakubaliane na hilo. Na hiyo fomu tutaleta kwa sababu leo tumekuja ghafla kidogo. Kwa tutaomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi, tutakuja Ijumaa nyingine
Inshallah Allah atie wepesi.
Ana kwa sababu kuna mkutano siku ya Jumapili inayokuja.
inshallah. Jumapili inakuja.
Ehe, basi muje na vifaa vyote.
Na utakuja nazo.
Basi tutakuja.
Tena hapo itakuwa bora kwa sababu
Ala atie baraka inshallah.
Watu
wajumbe
Lakini kuna fomu kutoka makao makuu, mshasajili chuo.
wamesema
Bado hatujasajili.
Tutakuja na fomu ya makao makuu ile, wao wanataka gharama shilingi 25,000. Inalipiwa gharama, alafu anarudisha, alafu ataleta cheti.
sajili wa chuma
Wataleta cheti kwa ajili ya vyuo. Allah atie baraka inshallah.
Basi asante.
Al-Fatiha.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal
Siratal ladhina alayhim.
ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa Allahul azim al-halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma ya nuru tanawwarat. Allahumma ya nuru tanawwarat. Allahumma ya nuru tanawwarat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu.
Sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Jazakum.